Kwa jina naitwa Kasim Hassan Haji, ni mbunge wa jimbo la Mwanakwerekwe. Leo tumekuja katika uzinduzi wa kisima hichi. Wenzetu wa Confirm AIDS International wamekuja kutusaidia kisima kwa wakazi wa hapa Mwanakwerekwe C. Tumefarijika kiukweli, tumefarijika na tutaongeza jitihada ya kuwatafutia wananchi wetu fursa kama hizi ambazo tunaweza tukazitumia katika jamii yetu. Maji ndo kila kitu, hususan katika maisha ambayo tuko nayo. Bila ya maji hakuna kinachofanyika. Lakini hususan katika zoni hii ya Mwanakwerekwe C ni tatizo kwa sababu maji ya zawa yanakata. Kwa hiyo wenzetu wengi wanalalamika, na tulivyopita katika kampeni tulikuwa tunapata hiyo changamoto ya kuwa wenzetu wanahitaji maji. Kilio kikubwa kilikuwa ni maji. Kwa hiyo baada ya kurudi katika madaraka tukaona tufanye jitihada za makusudi za kuwatafutia wenzetu maji. Kwa hiyo tumeanza na hichi kimoja, tutaendelea kufanya na jitihada nyingine na maeneo mengine, wadi nyingine nazo ziweze kufanikisha, na tunaamini kabla ya miaka 5 basi tutakuwa tumefanikisha at least visima 7 au 5, ili mradi tu kuhakikisha wananchi wetu wanakuwa wana amani na swala la maji linakuwa haliwi kero tena. Tutakapokuja katika kampeni nyingine basi tupate changamoto nyingine isiwe maji. Uzuri wenyewe pana serikali. Kwa hiyo sheha ni mmoja ya serikali, lakini na wananchi wenyewe kwa sababu walikuwa wanapata kadhia hiyo. Kwa hiyo wao wenyewe wamejitolea kuwa watakuwa walinzi na watakuwa wasimamizi wazuri wa mradi huu, ili huu mradi kila siku zitakavyokuwa wanakuja na wale wafadhili wetu wakirudi tena, basi waone upo vile vile kama ulivyofunguliwa, na kitakachokuwa kinaharibika basi tutafanya marekebisho angalau kuona huduma hii inazidi kusaidia na kusaidia jamii yote. Kwa hiyo tunahakikishia wafadhili wetu mradi huu utabaki kuwa imara, utabaki kuwa kama ulivyokuwa, na tutakuwa wakali hususan katika kuona miundombinu hii inabaki salama muda wote.
Huu ni mwendelezo wa ahadi za Chama cha Mapinduzi katika kutekeleza ilani yake ya kuwapatia wananchi maji safi na salama na ya uhakika kabisa. Viongozi wa jimbo tumekuwa tukihangaika hapa na pale kutafuta wafadhili wa hisani ambao wana uzalendo wa hali ya juu wa kuwaletea maendeleo wananchi, na kwa bahati nzuri leo tumefanikiwa kukamilisha kisima kimoja kizuri chenye ubora wa aina yake, na ubora wenyewe ni kwamba ndani ya kisima hiki unaweza wakatoa mnara mwingine wa pili wa ziada kwa ajili ya mwendelezo. Lakini vile vile mipira imetoka na kusambaa katika laini tofauti tofauti za mzunguko wa kijiji kwa eneo hili, na kiasi kwamba litatatua kero la maji kwa asilimia kubwa sana kwa wananchi ambao wanaishi katika zoni hii.
Labda changamoto ya muda gani wananchi walikuwa wanakabiliana nayo hapa?
Hii ni changamoto ya muda mrefu, si chini ya kipindi cha miaka takriban haipungui miaka 10 mpaka 7 nyuma.
Na watanufaika kivipi sasa kwa sasa wananchi?
Wananchi watanufaika hususan ukizingatia kwamba wana uwezo wa kuvuta mipira na mifereji mingine imetolewa mbele zaidi, imekuzwa mbele na mbele zaidi kwa kurahisisha matumizi ya kisima hiki. Lakini mchango kwa wananchi wenyewe, kinachotakiwa zaidi ni kukitunza kisima hichi na kukihifadhi kwa hali ya juu, na inapobidi ule mchango wa jamii wa kuchangia umeme waweze kuchangishana. Kwa hilo tunawaomba sana ili mwendelezo wa kisima hichi upatikane.
Tosha.